Jambo na wapendwa, nataka kusema asante tena kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufata mahali kote ambapo mupo, mahali kote ambapo mnakuwa. Tunawashukuru wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube, mnaendelea kutufata kwenye TikTok, kwenye mitandao yote, Instagram na mahali pengine kote ambapo tunakuwa. So kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru wote na kuendelea kusema jambo fulani. Nataka kusema jambo fulani. Kuna wimbo ambao niliutoa ambao nazungumzia kuhusu majaribu ni mtaji. Na nilipenda niweze kukuambia kwamba majaribu ni mtaji kweli, kwa sababu unapopata jaribu katika maisha yako unakuwa mtaji. Unajua kwa nini? Kwa sababu lile lile jaribu linakuja linakomaa, baada ya lile jaribu kuna kuaga faida fulani ambayo ni mtaji sasa, ambayo naweza kuambia kwamba ndio mtaji huo unapata. Nitakuachia tu nikienda kumalizia nikuambie kwamba nakuachia tu katika kitabu cha Ayubu. Kumbuka jinsi gani Ayubu alisafa. Ayubu alipitia mambo mazito, Ayubu alipitia shida, Ayubu alipitia vitu vingi, watoto walikufa, mali ilipotea, kila kitu kilipotea cha Ayubu. Lakini jambo lizuri la kwamba baada ya majaribu, baada ya shida na matatizo, Ayubu alionekana kuwa mshindi. Maana Biblia inasema kwamba vitu vilidouble mara mbili. Watoto walizaliwa warembo kushinda hata si walikuwa. Alikuwa anatoa warembo, lakini watoto walikuwa 10 wakaongezeka kuwa maybe 20 ama 20. Alikuwa na kila kitu kilidaboliwa mara mbili. Inamaanisha kwamba juu ya jaribu hilo likaonekana kuwa mtaaji kwa Ayubu. Akawa tajiri zaidi kushinda jinsi alikuwa tajiri. So kwa hivyo ndio sababu nikatengeneza wimbo wa kusema majaribu ni mtaji. Baada ya jaribu fulani unakuanga ushindi fulani, na ule ushindi unakuanga baraka, unakuanga ushindi wa ajabu kwa maisha yako. So kwa hivyo mpendwa, ningependa kukukaribisha nikwambie asante sana kwa kuweza kunifuata. Usikose kushare nyimbo yetu Majaribu ni Mtaji, Marafiki wa Kweli na zingine zote ambazo tunazoziimba. Kwa hivyo acha niseme asante, niite tena mpendwa Solomon Baleke ambaye ninakupenda kila mara. Ninakuja tu hapa kila mara kukuambia kwamba acha tujiunge pamoja, tusupport. Unisupport nikiwa bado niko hai. Usikuje simama kwenye kaburi yangu anze kusema ule kaka alikuwa hivi, ule kaka alikuwa sijui hivi hivi na hivi. Hiyo haitanisaidia tena. Lakini kwa sasa utakaponisaidia, una share, una like video zangu, una favorite ma video zangu, nitafurahi na mimi kwa sababu nitajua kwamba kweli kuna dada, kuna kaka, kuna mama, kuna baba ambaye anayenifuata, anayenisupport katika kazi ya tunaifanya. So kwa hivyo nawashukuru wote wapendwa, nawapenda sana. I love you so much, all of you, my fans, wale ambao wananifuata, kwa sababu kuwa fan wa mtu wakati una like.